Hii ni hotuba fupi, ni somo moja liende kwenye magrupu yenu yote. Safari ya Pi na Bitcoin. Unapoisikia Pi, neno Pi kutoka kwenye neno la huyo Myunani Pythagoras, mwana mahesabu mkubwa duniani aliyegundua hesabu kama walimu wanavyoielezea vizuri, kuigawanya ule mzingo wa 0 kwa 3. Mimi nisiende huko, kila mtu anakuelezea, niende kwenye ile bahari, zile bahari tatu za Sulemani alizozijenga katika lile hekalu lake la Sulemani miaka ile, yule mfalme Sulemani aliyekuwa anaimba mithali, anatoa mifano, mjuzi wa mitishamba aliyejua mimea tangu mwelezi uotao Lebanon mpaka hisopo inayoota ukutani, hii mimea tiba. Alipojenga hekalu akalimaliza, alizigawanya zile bahari tatu katika lile duara lake. Ndicho alichokifanyia kazi huyu Pythagoras kugundua siri ya hesabu ya ajabu ya mfalme Sulemani. Kutokea hapo, hiyo namba ya mahesabu kupitia Pythagoras ikaendelea, imekuwa numerari ya 314.519, inaeleweka siku zote. Kumbe iliandaliwa kwa makusudi siku zijazo, kwa kuwa kila kilichopo kilipangwa. Hata hii noti ulionayo mkononi ilipangwa. Vile vikao vilivyoketi Chieri, vikakaa Verona, vikakaa Vienna mwaka 1815. Ndiko kwenye ajenda zao zile ndipo palipozuka ajenda moja kutengeneza pesa za makaratasi. Kutokea wakati ule mapinduzi yalianza ya kubadili kutoka pesa za visarafu vizito vizito, ukiweka mifukoni viko vingapi, umetoboa mfuko, walikuwa wanabebea kwenye mikoba. Wakaanza pesa za makaratasi zibebeke, na ni kweli zinabebeka. Lakini bado mapinduzi yaliendelea, walipanga. Rais wa zamani wa kwanza wa Marekani ni mzee Washington George, ndiye anapatikana kwenye pesa yao ya kwanza ile $1. Lakini cha ajabu, ukigeuza ile pesa ina piramidi iko pale, pembe tatu na jicho la binadamu. Wao wana maana yao. Ukiangalia maneno yaliyopo ni maneno ya Roma, Novus Ordo Seclorum yako pale, na tarakimu za Kiroma ziko chini yake pale zikionyesha 1776. Kwa hiyo tuwashukuru wa Roma, wanaona mbali, yaani wana mipango mirefu sana. Novus Ordo Seclorum ni New World Order. Mipango ya wanasayansi wakubwa hawa ilipangwa toka zamani ya mpango mpya wa dunia, sio huu tulionao kwenye noti hiyo hiyo walioiandika. Haukuwa mpango mpya. Ile noti ni $1. Ile noti ukichenji kwa hela yangu mimi ni 2600, 2700, 2800, 2900 mpaka wakati fulani 3000. Kwangu 3000 ni 3000 shillings, lakini wale ni $1. Sasa how $1 to 3000 to 2.8 thousand, 2.7 thousand. Hiki ni mpango wa zamani wa dunia. Mkenya mkanyage Mtanzania kiuchumi, Mtanzania mkanyage Uganda kiuchumi, Marekani, Mwingereza mkanyage Mjerumani kiuchumi, Marekani akanyage mataifa ya Asia kiuchumi. Hii yote ni mipango ya kukandamizana duniani, haiwezi kuitwa mpango mpya wa dunia.
Mpango mpya wa dunia, wakati mwingi kwa taasisi za dini wanauelezea kwa mlengo mmoja peke yake, kwamba mpango mpya wa dunia ni mpango ambao dunia itapanga kuabudu siku moja. Watapanga kusali aina moja ya Mungu. Watapanga kuwatesa watakaokataa kukubaliana na hicho. Hiyo ni view, ni mtazamo wa upande mmoja, kumegua kipande kimoja tu, tena hicho ni cha mwisho. Lakini wakusudiwa watendaji wenyewe waliokusudia kufanya hayo, ajenda yao kubwa ya New World Order ni kupanga mpango utakaodhibiti wanasiasa wote wakae kwenye chaneli moja. Mambo ya dini ni nyongeza, ili wasije wakavuruga walichopanga. Kudhibiti uchumi ukae katika mlengo mmoja. Uchumi na yumba yumba kwa sababu najiona na hela. Wakija Waingereza hapa au Wamarekani nikazibadilisha, sina kitu, hazitoshi mfukoni. Wakati mimi nilijidai na hela si za kukata mfukoni, zikae kwenye rambo, kwenye mkaratasi. Ukichange kwenye zile dola za wenzetu unatutumbukiza tu mfukoni, na hata mtu ajui kama umeweka chochote. Huu sio mpango wa dunia, ni kukandamizana. Ili kuondoka kwenye hii kandamizano, ubepari mambo leo, mkubwa kamuumiza mdogo, mdogo kamuumiza mdogo wake. Walio wazuri kiuchumi wanatengeneza mazingira wabakie wazuri hivyo hivyo, ili wewe uliye chini usije ukainuka. Dunia ilipanga safari ya mabadiliko ya kiuchumi jumla. Safari hiyo ilileta utata mkubwa mpaka walipofika mahali wakapata suluhu ya kitu ambacho kitaunganisha pesa zote kwa levo moja, kama vile hewa, anga, mawingu, mvua iliyo kila bara la dunia isivyo na rangi tofauti. Ndio chanzo cha kuibua safari ninayoielezea leo ya Pi na Bitcoin. Kaka mtu alikuwa Bitcoin kabla Pi hajazaliwa. Kama familia iliyobarikiwa kuzaa watoto, hawajawahi kaa kwamba tunawaona wawili atatangulia wa kiume, baada ya miaka mitatu aje wa kike. Hakuna. Ila wanashangilia mtoto wa kwanza amezaliwa, wanapelekeana unga, mahindi, maharagwe, asante, oh, Mungu amekujalia we mama. Ndivyo ilivyozaliwa Bitcoin 2008. Na katika kikao kimoja walikoketi huko Ujapani, baba mmoja aliyejulikana kwa jina aidha ni nickname, anaitwa Satoshi Nakamoto, alikuja kwenye kikao kusuruhisha tatizo la kiuchumi, tatizo la usafirishaji wa pesa, magumu wanayopitia wenye pesa nyingi anapotaka kulipa mahali, na mambo mengi yaliyokuwa yakifukuta kwenye zile ajenda. Alikuja na suluhu huyu baba kwamba nimepata njia, njia hii itafanya wote tunufaike. Akaambiwa aseme. Alipozungumza walicheka, wakasema lawezekanaje jambo hili? Aliposisitiza kuonyesha najiamini, wakasema huyu kashaharibikiwa, mtoeni nje. Walimtoa nje ya kikao Satoshi Nakamoto. Baba wa watu alimaliza kazi yake 2008 vizuri, bagairi ya kwamba alikataliwa na wenzake kwamba hawezi kuumba kitu kama hicho. Yeye kama nani? Ana akili gani ya ziada kuzidi vikao vyao vyenye kufikiri? Alipomaliza kuumba, sarafu yake ikatoka.
Na sarafu ilipotoka, nakumbuka ilikuwa mwaka 2008, ndipo sarafu hii iliyoitwa Bitcoin ilipoumbwa, ilipotengenezwa, ilipofanyizwa, ikatoka nje, ikaingia uwandani kwa jamii. Ilichimbwa chimbwa bure muda mfupi tu. 2009 ilianza kutumika. Hivyo wao watengenezaji wakaiambia dunia watakuwa wanailinda ili kuulinda uchumi wa dunia kwa namna ya kuiumba upya. Itakuwa inajisafirisha yenyewe ikifika mahali kama vile rocket. Rocket, kuna siku niliyatembelea marocket kule Orlando, Florida. Unapoelekea Miami City, katikati kwenye misitu mirefu, kuna maeneo walishainjika midude yao pale, watu wa NASA. Watu wanafika wanaona la kwanza lililo barabarani yako mawili matatu, alafu wanawaambia tarehe fulani mnaenda kuyaona original kule ndani. Yale madude siku linaruka angani, mnakaa umbali zaidi ya kilomita 50 kwenda 100 kulingana na maeneo mliopo. Ukikaa karibu hata nchi itakapochanika utazama. Sasa siku linaondoka linalipua bomu, bomu linatikisa kilomita 100, mnasikia mtikisiko mliko simama, ila mnaona dude hilo limeacha kifusi kikubwa, kimechukua kilomita kadhaa kuzunguka. Lile dude na bomu lake linaondoka kwa nguvu ya bomu la kwanza, linakwenda linakwenda linamaliza hii mbingu ya kwanza yenye mvutano kuja chini. Ikifika kule juu kwamba sasa hapa linahitaji sapoti nyingine, liingie kwenye anga la pili kuliko na mwezi, kuliko na nyota, kuliko na nini, ambako vitu kule vinaelea tu havianguki. Linalipuka tena huko huko. Likilipuka kule kwa mlipuko mkubwa sana, linapata sapoti ya kuendelea mbele. Ndio maana wameyatundika mengi huko, hawatumii gharama yoyote kuyashikilia huko juu. Hivyo Bitcoin ikaundwa iwe inajilipua kwa njia hiyo, ili kujiongezea uwezo, nguvu, thamani, isije kashuka, ibaki juu tu thamani. Kuna wakati itakuwa inashuka inashuka, ujue linataka kulipuka, inashuka inashuka, itashuka, litaitwa ni kipindi cha biashara ya wanunuzi, wanaita bear market. Baadaye likilipuka huko litakuwa kwenye bull, wanaloliita ni biashara ya wauzaji, wanaita bull market au bull run. Itapanda bei, itapanda bei, itapanda bei mpaka huko. Sasa haya ni mambo mazuri, tutaendelea kujifunza yako huko. Hii Bitcoin ikawekwa vipindi vinne vinne. Mwaka 2008 mpaka 2012, bloko moja ambayo kwa kawaida mzunguko wake kwenye blockchain yake ya Bitcoin kwa kawaida ndani ya dakika 10 zilikuwa zinazalishwa Bitcoin 50. Hivyo kokote uliko, kila dakika 10 Bitcoin 50, kila dakika 10 Bitcoin 50 kwenye bloko moja. Nguvu ya Bitcoin ilikuwa kwa namna hiyo wakati ule, na bei ilijulikana. Mnazijua bei. Kuna siku nitakuja kuzirudia bei za Bitcoin zilivyoanza chini kidogo zikaendelea kupanda mpaka watu waliidharau wakaitukana. Mwaka huo huo 2012, baada ya kuhesabu miaka minne ya kuzalishwa Bitcoin 50 kwenye bloko moja kila wastani wa dakika 10, wakatengeneza mlipuko wa kuifanya itengeneze upya ili iamke na bei nyingine kupanda. Hiki kitu kinaitwa Bitcoin halving. Cha kwanza kilifanyika 2012. Kufikia 2013 wakaketi chini. Cha ajabu ndio wale wale waliotengeneza Bitcoin wakakaa kikao cha kutengeneza sarafu itakayoitwa Pi Network. Iliwachukua miaka karibu 6 ya ujenzi. Idea walikuwa nayo nyuma kwa muda mrefu. Huko nisielezee. Ndiyo maana kuna siku Nicholas aliwahi sema Walichokosea kwenye Bitcoin hawatakiwi kukirudia tena kwenye Pi Network. Walichukua miaka 6 ya kuweka sawa kabla kijatoka nje. Wakati Bitcoin ilichukua muda mfupi sana, ndani ya mwaka ikatokea na nje, ilipozinduliwa ilikuwa inachimbwa bure, ndani ya mwaka ikawa inauzwa. Hii Pi imewachukua miaka 6 ikiwa mafichoni kwenye ghala yao, au ikiwa gereji, au ikiwa huko wanakoitengenezea go down, au huko kwenye karakana. Baada ya miaka 6 hadi 2019 ndipo ikatoka nje kwa uzinduzi rasmi wa kwanza, ili raia duniani waanze kuichimba bure. Wakati kitu chao cha zamani kilianza halving 2012, kikaanza na kupanda soko, kikaanza na kupanda bei. Baada ya miaka 4 kikalipuka tena kuongeza nguvu, kujifanyiza upya, kukuwa renewed. Kikafanyiza upya mwaka 2016, kukawa tena kitu kama azimisho lake fulani kwamba kuna Bitcoin halving. Hii Bitcoin halving ilibadilisha kila kitu kilichokuweko nyuma. Matokeo ni nini? Katika kila dakika 10 za uzalishaji wa Bitcoin, sio tena Bitcoin 50, maana zilipungua kwa 50%, zikaanza kuzalishwa Bitcoin 25. Halving nyingine ilitokea mwaka 2020. Bitcoin ilishuka kwa 50% uzalishaji. Katika kila block wastani wa dakika 10 zikawa zinazalishwa Bitcoin 12.5. Huo ni mwaka 2020. Na hiyo ilikuwa ni halving ya tatu. Halving ya nne ikatufanya na sisi kuelewa halving ni nini mwaka jana. Ikanikuta niko kwenye madarasa yao najifunza mambo ya cryptocurrency, nina mwaka mzima hapo. Halving, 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 bull run, ehe, sui kuna bearish, ehe, kuna lugha nyingi zinatamkwa za kitaalamu za kikripto. Kumbe wao zina maana kubwa, zote zinakumbatiana na halving ya Bitcoin. Hivyo Bitcoin mwaka 2024 ilikuwa ni halving yake ya nne. Halving ya nne ya Bitcoin ilipungua kwa 50%. Matokeo, badala ya kuzalisha Bitcoin 12.5 kila ndani ya dakika 10 kwenye bloko moja, zikashuka mpaka Bitcoin 6.25. Mpaka hivi ninaongea ni mwaka 2025. Bitcoin zinazozalishwa kila dakika 10 kwenye block moja ni 6.25. Basi 6.25. Hizi Bitcoin zinazidi kuadimika. Kitendo hiki cha halving, kubomoka kutoka uzalishaji mwingi na kurudi mdogo, kinafanya zisipatikane sokoni na hivyo kupanda bei zaidi ya maradufu na kufanya soko lake libaki kidedea duniani mpaka huko. Mkumbuke, taarifa zipo kwenye maandishi zikionyesha kuwa hizi halving za Bitcoin zinazoendelea kila miaka minne minne minne. Kwa mfano, mwaka 28 hii tulionayo 2028, mwaka 2028 Bitcoin itakuwa itashuka tena kwa 50% ndani ya block, ndani ya dakika 10 za uzalishaji wake ule wa wastani, ule ni mzunguko ule uzalishwaji wa dakika 10 dakika 10 dakika 10, Bitcoin zilizokuwa 6.25 6 na robo 6 na robo. Sasa hivi uzalishwaji unabadilika. Mwaka ule 2028 utakuwa 3.125. Swali ni hili, 2032 itakuwa moja na kitu, 2036 itakuwa Bitcoin sijui virobo huko chini. Maana yake nini? Mwaka huu hadi mwaka 2028 Tunatarajia kukuta bei ya Bitcoin ikilingana na bei ya Pi Network. Wanaojichimbia Bitcoin sasa hivi si wenzetu miaka ijayo. Pi Network inayoanza 314159, hii bei ni chini mno. Wazo la Pi lipo, itakapokamilika vita vyake vyote vikaisha. Sasa hivi inafukuta na mapambano yaliyo nje ya uwezo wa Pi. Hizi ni external factors wanazishughulikia na hawarudi ndani kututangazia kipi wamefaulu, kipi bado kinawachelewesha. Itakuwa kama kuwaumbua wa nje kwamba tuko kuwasomesha, watakwazika, ni wamiliki wa sarafu duniani. Alafu leo Pi pite peke yake kama kidedea. Wanayafanyia hayo mambo kimya kimya kwenye vikao kimya kimya, na wanamaliza kwa ushindi mkubwa kila hatua, ili Pi iingie kama ilivyokusudiwa. Hawawezi kuruhusu kosa la Bitcoin lirudie kwenye Pi. Hiki kilichotokea hapa katikati mwaka huu mwanzoni, Pi ilipozinduliwa ikaingia kwa jamii, imechukua miaka 5. Huu mwaka wa 6 ikakubalika kuingia sokoni. Na kuingia kwake sokoni haikuomba iende sokoni, ilikataa. Barabara yake ni nyingine. Ndio ile kauli ya yule mama mke wa Dr. Nicolas Kokkalis, hawa maprofesa na mke mwenyewe ni profesa. Yule mama wa Kichina alisema Pi Network is a non-conformity. Haipiti barabara za hizo zote crypto, kuanzia Bitcoin. Makosa yaliyoko kwenye Bitcoin ilishageuka kuwa asset ya kusafirisha pesa. Pi siyo asset, is a non-conformity. Huwezi ukaipitisha kwa wa Ethereum, upitishe kwa wote au Cardano nani mpaka tule tudogo tumimi coin. No. Kama ndivyo akili za wale wanaosema kama ni sarafu kweli kweli ya mtandaoni isipopita kwetu hatutaitambua, akili zao zinaishia kujua asset ya sarafu za mtandaoni, mengine ya kwamba ni digital currency, mengine ya kwamba ni utility, hawayajui. Maana hata hizi hawakujenga, walijengewa. Na waliojenga hizi Pi, hizi Bitcoin na sarafu zingine, mabingwa ndio hawa wenye Pi. Ndio maana hata wao wanapokutana nao uso kwa uso wanahoji kwa akili, kwa adabu na kwa heshima, kwa sababu wanaongea na bingwa anayeweza hata kuzizimisha zile wanazodai kuzitegemea, maana ni yeye aliyezitengeneza. Hasa kwa lugha nzuri, mabingwa wa dunia wako kuafikiana kwamba hakuna namna, ni kukubali kwenda na Pi kufufua uchumi upya, ijapo wao watanufaika zaidi kwa kuwa wataudivert tu uchumi wao bila kuyumbayumba. Wanapoona mbele ni kugumu, biashara za mafuta, si biashara za magari, si biashara za vitu gani, biashara mbalimbali zozote walizonazo, kuingia kwenye Pi iwe ndio mgodi. Kwa hiyo dawa ni kujificha kwenye cryptocurrency na uchumi unanyoka moja kwa moja, badala ya kuyumbayumba kwa kufufua, pigana na mataifa mengine ili muwekane sawa, unyang'anye vya kwao vikusaidie kiuchumi. Sasa hivi dunia imeelewa, hasa wakuu wa dunia wanaoishikilia sayari hii watageuza uchumi wao kama karatasi kutoka kwenye ile ya kawaida kuingia kwenye digital. Na kwenye digital wameona watasafiri na mapacha wawili, Pi na Bitcoin. Bitcoin atakuwa akibeba noti zao walizozizoea, kodi mbalimbali zitalipwa ndani ya Bitcoin kutoka kwenye noti zetu, kila kitu, wakati dunia inahama jumla kuingia kwenye Pi Network. Kwa kuwa wanapai wako karibu milioni 60 duniani na dunia ina watu zaidi ya bilioni 7-8 huko, na wote ni raia, lazima waijue Pi. Bitcoin itakuwa kidedea inayoondoka na Pi popote. Tunakokwenda Bitcoin itafanana na Pi bei, ndiko wanakokwenda. Maana halving za Bitcoin zitakwenda mpaka mwaka 1142 hapo Kama nitakuwa nimesoma vizuri, nimekumbuka vizuri niliposoma. Kama kuna miaka 100 na kitu mbele, halving itaendelea. Tusemeje Bitcoin kama haitakuwa kwa dola milioni 1 na zaidi huko? Ndio maana kuna watu wanasema Pi itaanza kwa dola 300,000 na kitu, itakuja kuhitimishwa kwa dola milioni 1, itatulia kama stable coin, itatulia kama stable currency, ambapo dunia itakuwa inanasa inanasa kama sumaku. Dunia nzima ikishajinasa huko, sarafu zingine zote wataanza kuzichukia, kwa sababu njia ya kumiliki Pi na kuitumia itakuwa rahisi na ni sawa kwa binadamu wote duniani, kama vile hewa na mawingu na mvua vilivyo sawa. Kwa hali hii, Mtanzania jiandae kumiliki Bitcoin kwa njia yoyote. Jiandae kumiliki Pi kwa njia yoyote. Nitarudi kwenu mlioko huko mnaochimba Cryptex, huko mnaopata mikopo angani ya Cryptex, nitakuja kusema kitu huko. Kwanza ni washukuru walioleta hicho kitu cha hao watu wa mataifa ya Ujerumani wanaowalipa watu Bitcoin. Kwa mara ya kwanza Mtanzania huko ana uwezo miaka 3, 4, 5 ijayo, kutegemea na mkopo wake amechagua proof of stake ya miaka mingapi. Watu wataanza kumiliki Bitcoin kwa mara ya kwanza. Hata kama Pi ingeendelea kupambana na vita nje ya njozi yao, ikasogea sogea, haya mambo yaliyo nje ya uwezo wao, haya external factors hizi, tutasubiri wote hadi core team, hata ingetufikisha mwaka kesho, mwaka kesho kutwa, kwani tunayeyuka leo, tupo hata mwaka 2030 tunaingoja, maana ni pesa ya ukombozi kwa uchumi wa dunia. Wakati huo mipango inayoendelea kuhusu Bitcoin, ni washukuru wanaozungumza ulimi wao siku zote Bitcoin, akiwepo yule mzungu anaitwa Bongozozo. Yule ni mtu muhimu sana katika tasnia hii ya cryptocurrency. Yeye Bitcoin ni kama shilingi, ni kama mia, ni kama arufu, alianza nayo. Wako wengi, sio huyo tu, wako wengi wamejificha, wengi tu, wazungu, wahindi na weusi. Walianza na Bitcoin, wanazo. Niwaambie hivi, zitunzeni zinakokwenda, uzee wenu una manukato. Dakika 28 za mada hii ya safari ya Pi na Bitcoin niishie hapa. Nawapenda wote. Mada zitaendelea. Dunia imefikia mapinduzi ya aina ya viwanda. Kuna nguvu kuliko mafuriko yanavyosomba nyumba. Ndiyo nguvu inayotumika kuisukuma dunia kuingia kwenye ulimwengu wa sarafu za mtandaoni, cryptocurrency. Nishukuru nchi hii haiko nyuma. Asante sana kwa viongozi wetu.